Mtazamaji wa Global TV, tuko na mwanajangwani mwenye Yanga yake. Mimi napenda nimuite mjukuu wa mzee Akilimali. Uko tayari kulikubali hilo jina?
Siko tayari.
Tukupe AK gani ya Jangwani? Tukupe AK gani ya Jangwani, yani ambayo utajivunia?
Labda papi nanli
Nani?
jina la Ajibu Migomba.
Aya, Ajibu. Kwa hiyo tuseme shabiki nambari moja wa Ajibu Mwigomba. Lakini icon ya Ajibu bado haijakuwa kubwa sana kwa Yanga.
Gadiel Michael mimi ndo namwaminia, lakini ndo nampa nafasi kubwa sana hapo Yanga.
Okay, kwa hiyo niko na kipenzi cha Gadiel Michael pamoja na Hajibu wa Yanga ambaye yeye ni mtu mwenye Yanga yake. Na kudhihirishia hilo mimi sitaki tena kuongea sana. Brother, tuambie yanayohusu Yanga.
Yanga tumefanya usajili mwanzoni kabisa, tulianza tukamfukuza kocha, tukamtoa, tukamdharau
Mmemfukuza kocha gani alikuwa anaitwa?
Hans van Pluijm. Ukiangalia sasa hivi Singida.
Ambaye ameenda Stand United. Singida United. Okay.
Sasa hivi ukiangalia tumekutana na Singida, tumevuna pointi moja tu. Ukiangalia zote tumefungwa, tukatolewa FA. Ukiangalia Singida kesho kutwa wanakuja hapa kucheza fainali na Mtibwa, nafasi ambayo Yanga wangemwamini huyo kocha angeendelea, tungekuwepo hapa Yanga Stadium tungeangalia mechi nzuri sana na Mtibwa.
Baada ya kumtimua kocha kikafuata nini?
Tukamleta Lwandamina tukamwamini sana, ukashangaa mwisho wa siku na yeye huyo anasema yeye anaenda Zesco kwa ajili ya kufundisha timu, amepewa hela nzuri kuliko ya Yanga.
Okay, iko ni kitu cha pili ambacho kimewagharimu Yanga. Cha tatu,
Usajili wa wachezaji kwa mfano ukimwangalia mtu kama Yusro Standi ni mzuri kweli kwa mipira ya ana kwa ana na mchezaji, lakini kwenye mpira ya cross yeye ni mgumu, kwa sababu ukiangalia yenyewe mechi ya Simba na Yanga kitu kama hicho uwaga Aishi Manula ni rahisi kwake.
kwenye usajili hapo kuna wachezaji waliofanya vizuri baada ya kusajiliwa na waliofanya vibaya. Waliofanya vizuri ni wapi na waliofanya vibaya ni wapi?
Gadiel Michael kwa sababu ukiangalia ametokea timu kama Azam, ametokea timu yake ya nyumbani kabisa, amelelewa pale, anajua Azam vizuri. Sasa ametoka Azam akaenda Yanga, ameenda Yanga amefanya mavitu mazuri sana. Ukiangalia yenyewe mechi ya Azam alifunga goli lizuri sana, kwa sababu Yanga ilikuwepo ndo wako moja moja, akaja akaipa timu goli la kuongoza.
Mwingine alifanya vizuri kwa baada ya kumsajili?
Pius Buswita ukiangalia na yeye ametoka huko Mbao, ilikuwa ni kiungo mzuri, sasa hivi na yeye amekuja kuunga combination zero na Rafael Daudi, timu ikicheza ikiwa na wachezaji tegemeo hapo mbele, matokeo ni mazuri sana.
Ana nafasi ya Ajibu kwenye kikosi cha Yanga baada ya kusajiliwa, anaizungumzia.
Nafasi ya Ajibu hawezi kusema ni Ajibu naye amefanya vizuri, ila yeye amekuja kumakiwa hii kipindi cha mwisho wa msimu. Kwa mfano watu wanasema password yake imejulikana.
Ni tafsiri ya password kujulikana ni nini?
Namna ya kumkaba ukiangalia sasa hivi anakabwa kweli kweli, anakabwa hapa hapa hapa, ana kwa ana.
Hapewi nafasi. Ameweza kweli kuliziba pengo la huyu mchezaji wenu alienda Simba?
Niyonzima.
Yeah.
Niyonzima hajawafanyia Simba. Ukiangalia sasa hivi ana mafanikio yote hapo Simba.
Je, Hajibu ameweza kuliziba pengo la Niyonzima alivyokuja Yanga?
Ajibu. Niyonzima ilikuwa hapo Yanga ndo moto, sasa hivi Ajibu, lakini bado hajaweza hiyo nanili.
Kwa hiyo wachezaji walioboronga kwenye Yanga baada ya kusajiliwa usajili mpya ni huyu Rostam, mwingine
Mwingine sisi hatujafanya usajili mkubwa, tumemleta Rostandi Daudi na nani na huyu Buswita na Ajibu.
benchi la ufundi la Yanga unalizungumzia.
Benchi la ufundi lina wazee, ina wazee kweli, wazee wa busara. Ukiangalia ina Nsajigwa, Noeli na huyo Zaire.
Ukiangalia wanapambana sana.
Nafasi ya Nsajigwa kwenye kikosi cha Yanga, mashabiki wengi wanasema kwamba aondoke. Wewe unamzungumziaje Nsajigwa?
Nsajigwa anapambana, yeye akiondoka timu itakuwa haina maelewano mazuri, kwa sababu wenyewe mechi ya Simba anaisaidia timu sana, kwa sababu alipambana ikawa Simba imetushinda tu ujanja.
Mfumo wa mechi za Simba na Yanga, makocha wakuu kukaa nyuma na wasaidizi kuwaongoza wachezaji uwanjani, unauzungumziaje?
Kwenye mechi ya Simba nimepata funzo kwenye hiyo mechi ya Simba na Yanga, sababu ukiangalia makocha wakuu ndo waliojiwa, makocha ndo walipewa nafasi kubwa kwenye hiyo mechi sana.
Kipi kifanyike kwa Yanga msimu ujao ili warudishe makali yao?
Yanga tu izidi kuamini vijana, ipambane na ifanye iliwezavyo, viongozi walipa wachezaji mshahara yao na lakini Chirwa ikiwezekana wamwache, sababu anaipa timu hasara tu.
Ngoma je?
Ngoma ni mpambanaji ule.
Yeye asiachwe.
Yeye asiachwe.
Okay, shukrani.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa.